Na haya ni moja kati ya mashambulio makubwa yaliyofanywa na kikosi cha Urusi nchini Ukraine katika mwendelezo wa operesheni zake ndani mwa nchi hiyo, na utasikia pia maafa kutokana na operesheni hizo za jeshi la nchi ya Urusi huko nchini Ukraine. Na pia jeshi la Ukraine lafanya shambulio kubwa katika kiwanda muhimu kabisa huko nchini Urusi. Kabla ya undani wa taarifa hizi, na kukumbusha ubonyeze neno subscribe kabla huja subscribe, pia taarifa hizi ambazo kila siku JMTV na kufahamisha uweze kuzipata kwa muda mwafaka kabisa. Vikosi vya Urusi vilishambulia makazi kadhaa ya Ukraine katika kipindi cha saa chache zilizopita katika mwendelezo wa operesheni zake na kusababisha vifo vya takribani watu wawili na kuwaacha wengine takribani 22 wakiwa majeruhi, ambapo mamlaka za eneo husika zimethibitisha hayo katika ripoti yake ya siku iliyokwisha kupita katika saa chache juu ya mwendelezo wa mashambulizi ya Urusi katika nchi ya Ukraini. Urusi ililenga mashambulizi yake hayo hasa katika jumla ya maeneo 10 ndani mwa nchi hiyo, ukiwemo mkoa wa Sumy Oblast, Luhansk, Chernihiv, Zaporizhzhia, Khmelnytskyi, Mykolaiv, Dnipropetrovsk, Donetsk, Kharkiv pamoja na mkoa wa Kherson katika nchi hiyo, ambapo kwa mujibu wa jeshi la anga la Ukraine limesema ya kuwa vikosi vya Urusi vilizindua ndege 18 aina ya Shahed usiku uliokwisha kupita kutoka Cape cha Uda katika eneo la Crimea lililonyakuliwa na Urusi na Primorsko-Akhtarsk mjini Krasnodar Krai pamoja na makombora mawili ya ballistic Iskander-M kutoka eneo hilo lililo karibu na mji wa Taganrog. Vikosi vya Ukraine vilizuia ndege 17 zisizo na rubani juu ya Kherson, Mykolaiv, Zaporizhzhia na Khmelnytskyi Oblast, mifumo ya kupinga ndege, vitengo vya shughuli za vita vya elektroniki na makundi ya moto wa rununu. Ambapo mkoani Donetsk Oblast jeshi la Urusi lilizindua mashambulizi ya anga dhidi ya kijiji cha Pivnichny kilichopo katika wilaya ya Bakhmut, karibu kilomita 20 kusini mwa mji wa Bakhmut ambao ilichukuliwa na vikosi vya Urusi mwezi Mei mwaka 2023. Ambapo pia shambulio hilo la Urusi lilipelekea upotevu wa maisha kwa mtu mmoja na kuwaacha wengine wawili wakibaki wakiwa majeruhi, ambapo gavana Vadym Filashkin alibainisha hivyo. Katika wilaya ya Kramatorsk mtu mmoja alipoteza maisha na wengine watatu walijeruhiwa kutokana na mgomo katika kijiji cha Berestok. Katika wilaya ya Pokrovsk vikosi vya Urusi vililenga mji wa Seredine ulio karibu na mstari wa mbele wa Donetsk Oblast ambapo watu takriban saba walijeruhiwa huku majengo 13 yaliyoinuka yakibaki yameharibiwa. Na huko Dnipropetrovsk Oblast wilaya ya Nikopol ilishambuliwa kwa mizinga na ndege zisizo na rubani za kamikaze. Gavana Serhiy Lysak alithibitisha hivyo. Moja ya ndege zisizo na rubani za Urusi zilipiga basi katika mji wa Nikopol na kusababisha moto, ambapo pia wanaume watatu wenye umri wa miaka 52, 65 na 73 pamoja na mwanamke mwenye umri wa miaka 38 waliokuwa wamekaa kwenye basi walijeruhiwa. Mashambulizi hayo ya Urusi pia yaliharibu kituo cha miundombinu, jengo la ghorofa 9, nyumba tatu na jengo la matumizi. Na huko mjini Kharkiv Oblast mwanamke alijeruhiwa katika mji wa Kupiansk kutokana na shambulio la Urusi kwa mfumo wa kurusha roketi mara nyingi, huku wanawake wengine wawili wakijeruhiwa katika kijiji cha Buhaivinka wakati vikosi vya Urusi vilipokuwa vikipiga na mabomu yanayoongozwa angani. Gavana Oleh Syniehubov aliripoti mtu mmoja pia alijeruhiwa katika mji wa Izium kutokana na kilipuzi ambacho kililipuka. Vikosi vya Urusi vilishambulia makazi 20 ikiwa ni pamoja na kituo cha kikanda cha Kherson huko Kherson Oblast katika saa chache zilizopita, ambapo mashambulizi hayo yaliwajeruhi takribani watu watatu. Gavana Alexandre Prokudin aliripoti mapema kabisa ya kuwa jeshi la Urusi liliyumbisha maeneo ya makazi na kuharibu majengo manne ya ghorofa nyingi na nyumba 14, kituo cha miundombinu muhimu, kituo cha matibabu, shule za awali, lakini pia kituo cha ununuzi na duka vilishambuliwa.
Na mnamo mapema kabisa kwa mkia siku iliyokwisha kupita zilitoka taarifa kutoka nchini Urusi zikiripoti ya kwamba moto ulizuka katika kiwanda cha kusafisha mafuta cha Novosibirsk nchini Urusi kufuatia mfululizo wa milipuko iliyotokea katika eneo la Rostov Oblast saa za mwanzoni kabisa, ambapo kwa mujibu wa ripoti za mamlaka ya eneo ni kwamba moto huo umetokana na mwendelezo wa mashambulizi shtukizi ya ndege zisizo na rubani kutoka kikosi cha nchi ya Ukraine, ambapo gavana wa Rostov Oblast wa kuitwa Vasily Golubev alithibitisha pia kwa kusema kuwa ni kweli moto huo ulitokana na shambulio la ndege isiyokuwa na rubani, na akasema huduma za dharura zilikuwa ziko kazini kwenye eneo la tukio kwa uokoaji zaidi. Ambapo pia inaelezwa katika miezi ya hivi karibuni vikosi vya Ukraine vimeendeleza mfululizo wa mashambulizi yake ya ndege zisizokuwa na rubani yaliyolenga na yamekuwa yakilenga kuharibu sekta ya mafuta nchini Urusi ambayo ni muhimu kwa kuendeleza juhudi za vita nchini humo. Kituo cha habari cha Telegram cha eneo hilo cha Rostov News kilichapisha picha za video za moto katika kituo cha Novosibirsk, na gavana wa eneo hilo Vasily Golubev alisema taarifa kuhusu uwezekano majeruhi bado zilikuwa zinachunguzwa zaidi, lakini muda wa kutoka kwa taarifa hii ilikuwa bado hajatoa idadi ya maafa au majeruhi kutokana na shambulio hilo katika kiwanda hicho. Wanajeshi wa Ukraine walilenga kituo hicho katika shambulio la awali msimu huu wa machipuko, ambapo pia msemaji wa idara ya ujasusi ya kijeshi Andrei Yusov alisema mnamo siku ya 13 ya Machi ya kuwa kiwanda cha kuzalisha mafuta cha Novosibirsk kilifungwa kwa sehemu kutokana na mgomo wa ndege zisizokuwa na rubani kutoka kikosi cha nchi ya Ukraine. Rostov inapakana na Ukraine upande wa kusini mashariki, ambapo taarifa za mashambulizi ya ndege zisizokuwa na rubani dhidi ya sekta mafuta katika eneo hilo zimeongezeka katika majira ya kuchipua ya mwaka huu 2024. Naye mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya mafuta inayodhibitiwa na serikali ya Urusi Rosneft aliomba Kremlin mwezi Mei kuidhinisha mapumziko ya kodi ili kuondoa gharama ya kuzuia mashambulizi ya ndege zisizokuwa na rubani kwenye mitambo ya kusafishia ama mitambo ya kusafisha mafuta ya kampuni hiyo. Na haya ni moja kati ya mashambulizi ambayo yamefanyika katika saa chache zilizopita katika uwanja wa vita baina mwa nchi ya Urusi pamoja na nchi ya Ukraine, ambapo kila siku hasa jeshi la Urusi limekuwa likienda kufanya mashambulizi yake katika nchi ya Ukraine, hasa katika jamii ambazo ziko karibu na mipaka ama zipo karibu na mpaka wa nchi hiyo, yani Urusi na Ukraine. Taarifa zaidi kutoka uwanja mzozo, hakikisha tumebonyeza neno subscribe pia pindi tu ambapo taarifa hizi na kuwa nimekufahamisha uweze kuzipata kwa muda mwafaka kabisa. Pia karibu hapo baadaye kwa taarifa zaidi kutoka uwanja mzozo baina mwa nchi hizo mbili ambazo mpaka sasa zina takriban miaka 2 tangu kuanza kwa uvamizi kamili au kwa vita kamili baina mwa nchi ya Urusi pamoja na nchi ya Ukraine. Asante, hii ni JMTV.